Tumsifu Yesu.
Amina.
Nataka kuzungumzia jambo linalohusu kuangamiza uovu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuangamiza uovu. Kikawaida huwa tunasema hivi, kuna misemo ile ya kinyumbani kama kule kwetu huwa kuna misemo watu tunatumia, tunasema ukitupa jongoo unautupa na mti wake pia, si kweli? Huwa tunasema hivyo na iko hivyo, hata si Waswahili wanasema hivyo, ukitupa jongoo unatupa na mti wake pia. Kwa nini utupe na mti wake pia? Unatupa na mti wake kwa sababu tunaamini kwamba usipotupa na ule mti, yule jongoo atarudi. Yaani kuna ile kama ni kijiti ama ile fimbo ambayo umemgusa nayo, sasa kuna ile harufu yake itabakia. So wakati kama utakuwa umemtupa yule jongoo, alafu kile kijiti umeika pale, yule atanusa ile harufu yake, alafu atarudi pale pale kwako. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo Kimijikenda watu nasema hivi, unatoa gongolo na chigongoche yani. Tumsifu Yesu. Yani natupa jongoo na mti wake pia. Sasa nazungumzia habari ya kusambaratisha uovu, kumaliza uovu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wakati mwingine shetani ana tabia ya kufuatilia vitu vyake. Tumsifu Yesu. Ana tabia ya kufuatilia vitu vyake.
Amina.
Yaani inamaanisha kwamba inaweza fikia mahali ukawa unatenda mema sana, ukawa unatenda mema mengi, ukawa unawafadhili watu labda vizuri, unamuomba Mungu kweli katika roho na kweli. Tumsifu Yesu. Lakini kukawa kuna kitu fulani ambacho umekishikilia, ambacho hicho ndicho kikwazo kinachomregesha shetani pale kwako, anakuja akikusumbua sumbua.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi tu haraka upesi twende kwa andiko la Samueli wa kwanza 15 anza mstari wa 7. Samueli wa kwanza 15 anza mstari wa 7.
Kitabu ni cha Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 7. Inasema, Sauli akawapiga
Nasema Sauli akawapiga Waamaleki.
Waamaleki toka Havila,
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapa ni wakati Sauli amepewa kazi na ni amri kutoka kwa Bwana kwamba aende akawapige Waamaleki, asibakishe si mtu mzima, si mtoto, si kondoo, si ng'ombe wala chochote kile.
Ndiyo.
Yaani atandike kabisa, kulaza kila kitu, asibakishe chochote. Tumsifu Yesu.
Ndiyo. Amina.
Amri hii imetoka wapi? Imetoka kwa Bwana. Sasa Samueli akamwagiza Sauli afanye hivyo. Tumsifu Yesu. Tuendelee.
toka Havila uendapo Shuri, unaokabili Misri.
Ndio.
Mstari wa 8, akamkamata Agagi
Akamkamata Agagi
mfalme wa Amaleki
mfalme wa Amaleki yuhai,
yu hai, akawaangamiza hao watu wote
akawaangamiza hao watu wote kwa upanga.
kwa upanga. 9. Lakini Sauli na watu wake
Lakini Sauli na watu wake
wakamwacha Agagi hai,
wakamwacha Agagi hai.
na katika kondoo walio wazuri
Na katika kondoo walio wazuri, yani walijichagulia. Kwanza Agagi hapa nataka tutambue, Agagi ndiye mfalme wa Amaleki, na yeye alikuwa ameambiwa aende akaangamize Waamaleki wote. Tumsifu Yesu. Amemkamata Agagi akiwa hai. Alafu wakaanza wale Sauli sasa na wale wenzake wakaanza kuchagua, huyu anafaa, huyu hafai, huyu amenona, huyu amekonda, wacha tumfyeke panga. Huyu mwingine amenona, wacha tumhifadhi. Huyu hapa ni mzuri mzuri, wacha tumwache. Huyu mwingine hapa, huyu hata tukiondoka naye hata tufaa, wacha tufyeke. Tumsifu Yesu. Tuendelee.
na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema,
Na ng'ombe na vinono na wana kondoo na kilicho chochote kilichochema,
wala hawakukubali kuwaangamiza, bali
wala hawakukubali kuwaangamiza.
Basi chochote kilichokuwa kibaya na kibovu
na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
ndicho walichokiangamiza kabisa. Tumsifu Yesu. Tunapata kwamba tayari kufikia hapo sasa Sauli amekiuka amri ya Bwana. Yeye ameambiwa nenda ukaangamize Waamaleki wote na vitu vyao. Kama ni kondoo haijalishi. Hakuambiwa nenda ukachague waliokonda wafyeke alafu walionona uniletee. Aliambiwa kwamba nenda ukaangamize wote, usibakishe hata mmoja. Lakini yeye alifanyaje? Alienda kwanza, tunaambiwa yule mkubwa ambaye sasa ndiye Agagi. Agagi ndiye mfalme wa Amaleki, ambaye sasa, kwani hata yale maasi waliotendewa wana wa Israeli yalikuwa yamepangwa na nani? Yalikuwa yamepangwa na Agagi, maana yeye ndiye mfalme wa Amaleki. Tumsifu Yesu. Lakini tunaambiwa kwamba alimhifadhi Amaleki akiwa hai, alafu akaanza kuchagua ng'ombe hii imenona tutabeba, alafu hii imekonda tutafyeka tumalize. Tumsifu Yesu. Akawa amekiuka kwa sababu ya kuhifadhi anavyoviita vizuri, ati kwa sababu anataka kwenda kumtolea Bwana, ndio umekosa kuangamiza ule uovu. Kwa sababu wacha tuchukue mfano huu, tuseme kwa mfano ni shetani na mipango yake. Sasa tuseme Agagi ndiye yule shetani anayepanga maovu, anayewasumbua waumini, anayewasumbua wateule, alafu anakushawishi katika mambo ya anasa na kila aina ya takataka. Alafu sasa inafika mahali unasema sasa umeambiwa ukaangamize, ni sawasawa na kwamba tunaenda kuangamiza dhambi, yani tunaangamiza uovu wote, huo utakuwa unaweza kuangamia na shetani mwenyewe. Tumsifu Yesu. Sasa unaenda unahifadhi shetani, unamfunga pale, unasema kwamba huyu tutabeba. Alafu sasa unasema huu uzinzi wacha tufutilie mbali, alafu hii hapa tuhifadhi kidogo na hii ingine. Tumsifu Yesu. Shetani huwa anafuatilia vitu vyake na shetani anabaki ni yule yule. Tumsifu Yesu. Tunapata sasa katika jambo hilo alilolifanya Sauli lilikuwa ni kosa kubwa. Tunapata hapo inafika mahali Mungu Bwana anamlilia Samueli, anamwambia ninajiuta kwa nini nimependekeza kwamba Sauli awe mfalme wa Israeli. Tumsifu Yesu. Kwa sababu amekiuka agizo, ametenda tofauti na alivyokuwa ametumwa kwenda kutenda. Hebu tusome mstari wa 32.
Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 32 inasema, ndipo Samueli akasema,
Ndio. Samueli akasema sasa, kwa sababu Agagi ameshabebwa, amepelekwa kule sasa, yani tuseme ni kama ni mateka wamechukuliwa pamoja na ng'ombe walionona pamoja na kondoo, akidai kwamba eti wale ng'ombe walionona anaenda kumtolea Mungu dhabihu. Tumsifu Yesu. Sasa Agagi amefika katika hemaya ya Samueli ama ya Sauli. Tumsifu Yesu. Samueli anafanyaje sasa?
nileteni hapa Agagi
Akasema nileteeni hapa Agagi. Yaani ni sawa na unasema mimi nimekwambia ukaangamize maovu yote pamoja na yule mwenye kupanga maovu, lakini wewe umemleta Agagi akiwa hai na pia kuhifadhi ng'ombe na sijui nini walionona. Sasa wamefika pale, anasema nileteeni sasa huyo shetani, nataka kuonana naye.
mfalme wa Amaleki.
Mfalme wa Amaleki.
Basi Agagi akamwendea
Agagi akamwendea
kwa utepetevu.
kwa utepetevu.
Naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeondoka.
Agagi akasema bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Yaani alichukulia sasa Samueli amekwisha kuridhika, kwa hivyo ni kwamba sasa huyu Agagi hawezi kufanyiwa kitu chochote kilicho kiovu. Tumsifu Yesu. Tuendelee.
33. Lakini Samueli akamjibu,
Samueli akamjibu,
kama upanga wako ulivyofanya wanawake
anamwambia Agagi sasa, maana Agagi alipanga kikosi cha kuwatatiza na kuwaangamiza wana wa Israeli. Sasa anaambiwa kama vile upanga wako ulivyowaangamiza wanawake wa Kiisraeli,
kufiwa na watoto wao,
kufiwa na watoto wao,
vivyo hivyo mama yako atafiwa
vivyo hivyo Mama yako pia naye atafiwa miongoni ya wanawake.
Basi Samueli akamkata Agagi
Samueli anamkata sasa yule mkubwa, akamkatakata vipande
vipande mbele za Bwana huko Gilgali.
huko Gilgali. Tumsifu Yesu. Ndivyo ilivyo leo. Mfano huu ni mfano wa Sauli aliyetumwa ikiwa ni amri kutoka kwa Bwana, lakini wacha tuiweke katika maisha yetu ya wokovu leo. Inawezekana ikawa mtu ameokoka kweli, anaomba kweli kwa roho, hata ananena kwa lugha, anafanya mambo mengi mazuri, lakini kuna kitu kimoja ameshikilia, anasema hiki siwezi wacha. Tumsifu Yesu. Umeshikilia unasema siwezi wacha. Ndiposa utawaona tu wengi wako katika makusanyiko, akisimama hapo mbele ataanguka kabisa, roho ananena kabisa hapo, yaani hata hakuna mwingine kama yeye. Tumsifu Yesu. Lakini kuna vitu ameshikilia, inaweza kuwa aidha ni marembo ameshikilia, kuna vitu ameshikilia. Kuna wengine hata yuko hapa ndani ya kanisa lakini ana mpango wa kando, kwa sababu anasemaje, nikimwacha huyu chakula nitapata wapi? Yaani ni kama Yesu ameshindwa kuwafadhili watu wake. Tumsifu Yesu. Sasa ikifika mahali kama hapo inakuwa ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha. Tumsifu Yesu. Tunatakiwa kumwamini Yesu moja kwa moja, na ikiwa basi imetajwa kwamba hili na hili ni ovu, halifai, maana ni chukizo mbele za Mungu, tuachane nalo. Tumsifu Yesu. Tuachane nalo kwa sababu kwa kuihifadhi unamhifadhi Agagi ukitaka kumhurumia, lakini huyu Agagi ndiye mwenye kupanga yale maovu yale mengine yote. Tumsifu Yesu. Unaona nani anajua mavu? Mavu. Unajua mavu? Mavu hupenda sana kutoatua kama kwenye nyumba hivi unaweza fika. Sasa kama si mahali panafika fika mtu sana, wao hujenga kiota chao pale. Alafu ukifika ghafla hapo, ukifanya machezo unaweza ondoka huoni hapo. Tumsifu Yesu. Wale mavu ukitaka kuwasambaratisha ndio unaweza wapiga watakimbia, lakini ukitaka kumalizana nao ondoa kile kiota chao pale. Tumsifu Yesu. Ndivyo ilivyotakiwa Sauli afanye, lakini Sauli hakufanya hivyo. Kwa hivyo tuangalie katika safari hii ya wokovu, tujue ni jinsi gani tunavyoenenda. Kama imetajwa kwamba hii haifai, usishikilie ukasema hii itanifaa hapo baadaye. Usiseme kwa kuwa inakupa chakula, kwa sababu inakupa chakula lakini ni dhambi Mungu amekataa. Mbona unaishikilia? Tumsifu Yesu. Sina mengi, ni hayo machache, mbarikiwe.
Pigana nao wanaopigana nami, e Baba, nitie nguvu ninapoishiwa nguvu. Adui na watesi, adui zangu wakitaka kupigana nami, oh, njia yao iwe giza na utelezi. E Baba, ovu mimi yakinijia, maisha yangu yapite ubavuni mwako. Hey, yeah. Pigana nao wanaopigana nami, nitie nguvu Masia, ninapoishi.